Simu akisema yeye ni polisi, alikuwa Ntimaru Police Station, akakuwa transferred kwenda Wilson Airport. So tulikutana Namba, kuna kwa hoteli moja hapo Namba, tukaongea. So huyu mtu baada ya kuleta ile makato ikiwa amesema alitoa tu sample hiyo, hiyo watu waliconfirm ni genuine, lakini kitu ya ajabu, wakati walienda kuleta, wanaenda kuleta hiyo nani makaton, walikuja wakaniambia kwamba hii mhindi amekataa kutoka Tanzania kwamba baki ilipo cash. So kitu ya ajabu niliambia hawa sikuwa na hii deal, ongea na ile mtu ya Nairobi ndio muelewane. Kitu alifanya alipigia mtu ya Nairobi, Nairobi akanipigia akasema, tafadhali hiyo deal ni mzuri, mimi nitanunua katoni moja na wewe ununue katoni moja, na kama uko na pesa ya kununua katoni mbili, because one carton is 120 na faida itapata karibu for 96,000. So mimi nilienda kwa bank nikatoa pesa na tukakutana na hiyo watu baadaye. Tulipokutana kwa banki eti wanilipe, walikuwa wameenda eti wanasema wanaenda kutafuta mizigo ingine wanalipa, ikawa hawakuja na kunichukua hii mizigo, lakini the following day ndio waliniambia tukutane. Nilipoenda waliniambia msunga anakuja kutoa pesa, ndio anilipe, lakini walinipatia conditions kwamba mpaka niwe na katoni sita. Baadaye ndio nikifika saa 5 niligundua hii kitu, hii watu ni wakora, nikaenda kuripoti polisi. Nilipo report hii watu wakati walitakiwa, ilionekana hii mtu alikuwa anasema ako Nairobi, alikuwa Kegonga kule East, na hii mtu alikuwa anasema ametoka kutoka Nairobi alipatikana kule West, na mwingine ile alileta mizigo kutoka Tanzania alipatikana Isibania. So kitu ipo hii, these people walikuwa conmen.